Bwana poa, mambo vipi ndugu zangu?
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona tabasamu sana hivi?
Tabasamu lazima liwepo. Jambo la kwanza nafikiri ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndo anatupa fursa sisi za kuja viwanjani na kukutana na waandishi wa habari na kuongea kila kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya kuutafuta ugali wetu, sio?
Wewe mpangaji unamfunga mwenye nyumba goli nyingi hivyo, uogopi kufukuzwa?
Unajua leo hapa sisi tumekuja kutoa mahari. Tatizo sio kufungwa KMC. Sisi tumekuja kutoa mahari. Alafu kitu ambacho nyinyi hamkijui, mimi Machiri Yanga na Hamisa Mobetto ni baba mmoja mama mbalimbali. Kwa hiyo ndio hivyo ninavyokuambia, baba mmoja mama mbalimbali. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kama brother nina mamlaka yote ya kutoa go ahead Aziz Ki afanye nini? Achukue mtu wake. Kwa hiyo leo hapa Aziz Ki alituahidi jana kwamba mimi nikienda KMC shemeji nitakupa triki za maana. Kwa hiyo wewe utaamua kuchukua hela au kuchukua triki ya maana, au sio bana? Mimi kama shemeji yake, sawa, nimekwambia mimi na Hamisa Mobetto ni nini?
Baba mmoja.
Baba mmoja mama, nimekubali kuchukua triki hizi iwe mahari tosha kwa ndugu yangu, au sio bana, Hamisa Mobetto aende akaolewe, ruksa sasa kuchukuliwa na Aziz Ki popote anapotaka kumpeleka.
Kila mmoja na
Akitaka kuja kuishi naye Jangwani ruksa, akitaka kwenda naye Victown ruksa, popote. Mimi kama kaka nimetoa ruksa, ende akaolewe na nani? Na Aziz Ki. Lakini yote kwa yote tukizungumzia mpira kwa ujumla, mimi binafsi kama Machiri Yanga niseme walituheshimu sana KMC, au sio bana? Walituheshimu KMC, lakini yote kwa yote ni kwamba wamezidiwa kimchezo. Nafikiri sisi tulijiandaa zaidi kuliko wao. Tuseme alhamdulillah kwa hichi ambacho tumekipata. Niambie.
Na performance ya Aziz Ki kwa leo tumeiona. Ulizungumza kidogo kwamba kuna kuishiwa na nini na nini. Labda kwa hichi ambacho amekifanya leo hat-trick. Na Dube tuliona alikifanya katika uwanja huu. Tuone mwendelezo wa Aziz Ki katika hat-trick nyingine.
Unajua kocha aliyekuja ni mpya, lazima tukubali. Kocha aliyekuja ni mpya na lazima wachezaji wa adapti kupitia kocha mpya, kwa sababu walishachukua mambo mengi kutoka Gamondi akaja Asadi Ramovic. Sasa hivi wamemchukua kocha mgeni, kwanza mechi yake ya pili kocha. Kwa hiyo iwe isiwe, iwe isiwe, lazima wachezaji wamzoee kocha na kocha wazoee wachezaji. Katika kiwanja cha mazoezi kuna mambo mengi sana yanafanyika ndugu zangu, lazima niwaambie. Kuchukua, yani walichokifanya Yanga leo mpaka kuja kumpiga mtu goli 6, performance ambayo imeonyesha ni kiasi gani wachezaji wa Yanga sasa wameimprove. Wachezaji wa Yanga kiasi gani sasa hivi wamekuwa na uwezo mkubwa. Wachezaji wa Yanga kiasi gani sasa hivi wamekuwa maprofessional ambao wamekuja kucheza, na kweli pesa zetu tunazozitoa tunatoa, yani engineer anapoenda kuwalipa mishahara analipa haki kabisa. Ndani ya siku mbili, mechi mbili tu, mechi mbili, ya kwanza amedraw, midomo ilikuwa mingi. Leo tumekuja kumpiga mtu 6. Ni jinsi gani ambao wachezaji wanaonyesha hawa ni maprofessional. Kuchukua mchezo wa mwalimu mpya ndani ya siku chache, ndani ya wiki, alafu nakuja kumpiga mtu 6, sio jambo la masiara. Wameonyesha kina Aziz Ki kwamba wao ni wakomavu katika soka la Afrika. Na Yanga ndugu zangu ni klabu kubwa, klabu ambayo haihitaji kumchukua mchezaji kuja kumfundisha mpira. Ni klabu ambayo inachukua mchezaji ambaye tayari ameimprove katika hivyo vitu. Akija hapa moja kwa moja ni kwamba yeye anachotakiwa kutimiza majukumu yake. Leo vijana wamekuja kutimiza majukumu ndani ya kocha mpya. Kongole kwao, tuwapongeze na wamefanya jambo zuri. Sisi kama mashabiki, sisi kama influencers wa Yanga tunasema hivi, alhamdulillah kwa hichi ambacho tumekipata na tunajivunia ambacho tumekipata. Goli 6 sio mchezo. Mpaka sasa hivi tumeacha karibia goli 10 hao wanaojizi.
Djigui Diarra anaondoka bila clean sheet siku ya leo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, hivi vitu vipo. Nafikiri ni makosa madogo ambayo wenzako pia nao wanakuja kuyatumia. Limetendeka kosa moja tu na watu wameenda kupiga. Kama mliona katika kamera, mimi nilipiga makofi kwa goli ambalo kijana ameenda kupiga. Sawa, kumfunga Diarra ni sawa sana kwamba unaenda kumfunga golikipa ambaye Afrika hii ni namba 2, namba 3, huwezi kumtoa hapa. Kwa hiyo mchezaji anapomfunga Diarra, sisi kama mashabiki wa Yanga tunapiga makofi kwa sababu anakuwa ametumia akili ya hali ya juu. Yaani ile ball blind mtu ameitumia na anajua kabisa Diarra nimpelekee sehemu gani mpira. Kwa hiyo kijana tulimpigia makofi kwa sababu ameenda kumfunga golikipa namba 3 kwa ubora Afrika. Kwa nini tusimpigie makofi? Amefanya kazi kubwa, lazima tumpongeze. Kumfunga Diarra kaka ni sawa sana kukutana na mdomo wa Simba alafu unasema unamkimbia. Unamkimbiaje wewe Simba? So Simba hiyo unaosema wewe, namzungumzia Simba mnyama ambaye yuko porini, umekutana naye pap, alafu unasema unamkimbia, unaanzaje kumkimbia Simba?
Pimpin Kamara ana clean sheet 14.
Kwa hiyo nikwambia kitu kimoja, hivi vitu vinapanda baadaye vinafanya nini? Vinashuka. Mimi naamini kabisa Diarra anaenda kufanya vitu vikubwa sana. Diarra huyu ndani ya soka la Afrika ameshawahi kuwa mchezaji bora, golikipa bora zaidi ya mara 3. Sawa? Kwa hiyo ikifikia sehemu wengine wakiongoza sio kosa. Umeelewa vizuri? Sio kosa kwenye soka.
Mimi ninachosema tunauhitaji ubingwa wa NBC. Mafanikio ya mtu mmoja mmoja, mafanikio ya mtu binafsi binafsi, yani kwamba Diarra achukue hiki, Pacome achukue hiki, sijui nani achukue hiki, hiyo inatokana na jitihada za mtu mwenyewe. Lakini sisi tunachokitaka CRDB ije Jangwani, NBC ije wapi? Jangwani. Hayo mambo mengine ya mtu mmoja mmoja ni yeye mwenyewe binafsi na namna wanavyojipanga wachezaji. Lakini sisi tuseme kitu kimoja, tunahitaji NBC na CRDB. Hayo mambo ya Diarra kuchukua clean sheet, sijui nani kachukua beki bora, sijui nani kachukua nini, sisi binafsi tunaangalia kwanza makombe mengine yafuate.
Namna ambavyo unavyotazama ushindani wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mbio za ubingwa hivi sasa unazionaje?
Mbio za ubingwa kwa sasa hivi mimi nafikiri ndio tunaongoza ligi. Umeelewa vizuri? Na naamini kabisa sisi tunaongoza ligi na tunaendelea kuongoza. Hao wengine kama watazungumza wazungumze mambo mengine, lakini sisi binafsi tunaenda kuchukua kombe letu. Jamani Aisha, mimi naamini kabisa 100% tunaenda kuchukua ligi ya Tanzania na mtu wa kutuzuia katika ligi hii hakuna kabisa. Hakuna mtu wa kutuzuia.
Mtani wako anakufungulia karibu sasa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sisi ndio tunaongoza. Kama ikitokea yeye amecheza mechi zake, yeye acheze mechi zake ashinde, na sisi tunashinda mechi zetu. Kwa sasa hivi nazungumzia kwamba Yanga ndo anaongoza nini? Anaongoza ligi. Umeelewa vizuri? Yeye sasa na yeye apige hesabu kwenye mechi zake. Ninachokwambia kitu kimoja, Damwanaisha, tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi na tunaenda kuchukua CRDB Cup.
Msemaji wenu amepelekwa katika kamati ya maadili.
Aya, sasa hapo ndio umekuja sehemu sahihi. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, kuna tatizo moja ambalo linajitokeza. Ukienda kwenye hizi bodi zetu zinazotuongoza mpira wetu wa Tanzania, unajua ikifikia sehemu mtu anaongea ukweli. Mtume amesema hivi, kul mutu bighaidhikum kulil haqa wa in kana murra, sema kweli hata kama ni uchungu. Alafu pia anasema kul mutu bighaidhikum, maana yake ni nini? Kwamba wewe hata kama unakufa lakini kufa na uchungu ambao umeuzungumza. Alichokifanya yeye ameenda kuzungumza ukweli. Sio sema vizuri, lakini kwa sababu wao wana madudu wanayofanya na wana matatizo wanayofanya. Kwani uongo kameramani amwapendelei Simba? Uongo. Lakini ameenda kuzungumza vitu ambavyo ni vya msingi. Lazima favor ipatikane huku na huku. Wote wanafanya vizuri. Leo mimi nimeongoza, si ndio? Utaona kama wachambuzi watazungumzia hichi kitu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo walichokifanya wao sio kwamba kachochea, sio kufanya nini. Nikwambie tu ukweli. Kilichotokea ni kwamba wao wamefanya hivyo, wanajua wenyewe walichofanya, lakini sisi tunasema alichokifanya Ally Kamwe ameamua kufa na uchungu wa ukweli. Lazima azungumze ukweli ili watu waelewe nini ambacho anakitetea.
Kwa hiyo ameonewa.
Hajaonewa. Umeelewa vizuri? Hajaonewa. Kwa sababu gani? Tukisema ameonewa tutakuwa tumeikosea heshima pia TFF. Umeelewa vizuri? Hiyo kamati ya nidhamu. Ushasema vizuri. Walichokifanya wao kwao sio ni sahihi. Kwao sio ni sahihi. Waendelee kuona ni sahihi, lakini kwetu sisi mashabiki ukituuliza sisi kiundani, Ally Kamwe wamemuonea kwa sababu amezungumza ukweli, na kinachotakiwa lazima soka letu hili liendelee, lazima ukweli ufanye nini? Uzungumzwe. Kwa nini mtu akiongea ukweli anamfanyia vitu vya ajabu? Sio, umeelewa vizuri? Amezungumza ukweli na watu wanafanya vitu vya ajabu. Sasa kwao mimi niseme na mimi sija wakanifungia. Bwana, mlichokifanya kama ni sahihi endeleeni kuona ni sahihi, lakini mimi moyoni nasema Ally Kamwe mmemuonea. Tena mnamuonea vibaya mno. Wanamuonea.
Shukrani sana.
Asante sana, asante sana.